미래를 알 수 있는 수정구슬이 있다면?
Yunso akawa anamuuliza Hanjun, ungepata nafasi ya kuijua kesho yako, ungependa kujua nini?
않을래요.
Kijana akamwambia, mimi nisingehitaji kujua chochote.
대학 생활을 떠올리면 즐거웠던
Maisha yangu mimi kuna vitu vingi usivyovifahamu.
것들.
Tangu nilipoingia chuo nilihisi maisha yamebadilika kabisa.
공강 시간에 먹는 점심도,
Anasema ukweli ni kwamba na enjoy sana ninapokuwa campus.
잠시 눈을 붙이는 오후의 낮잠도
Kuna kitu kimoja tu kilichotokea na kikabadilisha kila kitu.
들이 주원이와 함께할 생각에
Na tangu hapo basi furaha yangu imeondoka. Ndio sasa mtazamaji, tunaona kumbe basi Hanjun alikuwaga katika mahusiano na Juwon, binti mrembo ambaye kila mwanaume anataka kuwa naye, binti ambaye anachukua faculty za mass communication, masomo ya mambo ya uandishi wa habari na mawasiliano, vitu kama hivyo. Basi unaweza kuona kumbe walikuwa wapenzi. Hii ni kusema sasa walikwisha achana, lakini enzi zao basi unaambiwa Hanjun alikuwa anapewa penzi, yani anakuwa kama anajisikia kama mtoto.
헤어졌는데 이 수업을 같이 듣는단 말이야?
은솔이 너만 알고 있어.
Anamwambia sasa, kwa nini siku zote hukuniambia?
절대 말하지 말고.
Hanjun anamwambia sikutaka kukwambia, niliona kama nitakuumiza.
괜히 신경 쓰이니.
어.
Aha.
기숙사 들어가는 길
Lakini hata hivyo muda umekwenda sana, hauogopi kurudi nyumbani peke yako?
진짜 정말 너무 멀쩡해.
Mimi niko poa kabisa, sina tatizo. Akamuuliza nini?
어? 아, 아니야.
Ah, hamna kitu.
택시 온다.
Naona kuna taxi hapa. Basi binti akaingia kwenye taxi,
조심히 들어가.
wakaagana design hiyo. Karibu sana kwenye episode ya 4 mtazamaji. Chuma hiki kinaitwa My Boss. Basi humu ndani unaambiwa ni mapenzi tu. Mapenzi tu mtazamaji, ni mapenzi tu. Sasa ngoja tuone mara ya kwanza kabisa katika episode ya kwanza. Kumbe bwana kijana alipofika shuleni ni kwamba alipofika mlangoni darasa lilikuwa tayari mwalimu kashaingia. Kwa hiyo basi kijana akawa anamkodolea macho ex wake. Yaani kumbe pale mlangoni alikuwa anamwangalia Cha Juwon. Ndio sasa tuliona alitokea Yunso.
들어갈 타이밍을 놓쳤네.
Akamwambia bana, nimekosea, yani nimechelewa timing kidogo tu. Ndio hivyo basi ilivyokuwa. Kumbe kijana basi tulivyomuona pale mlangoni alikuwa ameganda pale akiwa anamchungulia au kumtazama akikodolea macho kumuona ex wake.
만나서 하자 그러죠? 왜 그럴까?
Basi unaambiwa na profesa leo akawa anawaambia jamani, leo nataka niwafundishe kitu kizuri sana.
형이나 거예요.
Ni muhimu sana mnapozungumza ama kuwasiliana, uhakikishe kwamba unapozungumza na mtu basi unakuwa unatizamana naye ili kujua ikiwa anakuelewa.
걸 때문에. 자, 이번 말하기 연습을 해봅시다.
Mawasiliano ni kitu muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo leo tutapeana assignment kidogo.
질문하기, 공감하기.
Nitawapa zoezi, kila mtu ampigie simu mwenzie. Sasa Profesa Joe akawa anamuona Hanjun ni kama hayuko darasani. Kwambia Hanjun, hebu tuambie, nilikuwa nimefundisha nini hapa?
내가 뭐라 그랬죠?
적절한 질문.
Kwamba leo tutapigiana simu.
그리고 공감.
Yunso basi akawa amemsaidia. Hapo basi profesa alifurahi sana.
네, 차차 연습해봅시다. 어차피
Ndio sasa unaweza kuona kijana anajisemea semea kimoyomoyo.
내가
Natamani tu kipindi kiishe.
생각.
Profesa anasema basi hakikisheni mtaandaa mambo muhimu ambayo mtakapopigiana simu, hayo ndio yatakayokuwa mambo mtakayozungumza. Lakini kipindi kilipoisha tu tunamwona Juwon alitoka haraka haraka darasani.
똑똑.
Sasa Yunso kabaki na Hanjun, lakini Hanjun ni kama hayuko hapo. Anamwambia wewe vipi, mbona hauko hapa? Hebu angalia. Akamuonesha leo walichojifunza.
그래,
Akamwambia yeye, lakini si nilishasikia. Binti tayari aliona jamaa hayuko darasani kabisa.
처음 미래가 불투명해진 건 그날.
Sasa ndio anatuelezea kisa chake. Anasema siku moja walitoka out, yeye na demu wake. Demu wake ndo huyo anaitwa Juwon.
나랑 같이 할까?
Ndio yule binti mrembo ambaye anakuja na mapochi ya gharama. Kwa wale walioangalia Third Marriage, huyu dada alitishia mule ndani. Amecheza kinoma. Ni bonge la series. Inaitwa The Third Marriage. Kama uliwahi kuangalia lakini The Third Marriage, huyu dada ametisha sana. Yaani ni kivuruge balaa.
Basi anatuelezea kisa chake.
있다는 게
Anasema tangu siku hiyo, yani walivyokuwa wametoka hiyo out siku hiyo, anasema
걸 입학 축하해.
niligundua kama mambo yamebadilika na nikajua kwamba huyu mwenzangu hisia zimepungua. Siku ile binti akamwambia, mimi naonelea ni bora bana tungeachana tu. Kijana akabaki amepigwa butwa.
아니 갑자기 그게 무슨
Mbona imekuwa ghafla sana?
갈게.
Basi binti akamwambia, mimi sina cha kukujibu.
왜 그래?
Tatizo nini mpenzi wangu?
우리 헤어지자고.
Kwani lazima nikuwe na tatizo ndio watu waachane?
그게 좋을 것 같아서 그래.
Sina kitu chochote ambacho ni tatizo.
아니 왜 헤어지자는 건데?
Sasa mbona ghafla tu tunaachana? Au nimekukosea nini? Binti akamwambia, hebu usinipotezee muda.
그럼 언제부터?
Tafadhali mpenzi wangu, kama kuna kitu nimekukosea. Binti akamcheki.
넌 말해도 모를 거야.
Akamwambia, sioni kama kuna haja ya kuendelea tena.
어땠는지.
Na sina hata sababu kwa nini tunaachana. Bana.
언니, 선배님들이 술 사준대요.
Sasa leo unaambiwa Hanjun wakati anapitapita library, yani maktaba, akapata kuna wanafunzi wanazungumza na binti Juwon.
도 같이 있어서. 맨날 약속
Wakawa wanamuuliza Juwon, vipi leo utakuja na Hanjun?
만나러 가면
Basi binti akamwambia, mimi nina ratiba nyingine.
저번에 외제차 끌고 왔어.
Wale mabinti wakaanza kupiga zogo.
스폰
Huyu mbona kila wakati anajifanya na ratiba?
하고 막 돈 받.
Si nasikia ana mubaba mwingine.
여기 도서관 앞인 거 모르세요?
Hivi nyie badala ya kusoma mnapiga umbea, si ndio?
좀 해주세요.
Mnaona huu ndo wakati wa kupiga umbea wenu, si ndio? Basi ndio hivyo mtazamaji, mambo ya shule haya.
망이던데. 진짠가?
Wakati huo hakikisha unabonyeza subscribe na nitafurahi sana kama utagusa na kengele yake pale, na nitafurahi pia kuona unaandika comment. Niambie basi hata jina lako, niambie unatokea wapi. Je, na wewe unazaliwa mwezi huu wa 7? Hakikisha basi katika ile link ambayo nimeiweka pale kwenye sehemu ya comment, jiunge kwenye group alafu mtafute admini, umwambie jina lako, mtumie na picha yako. Nataka mwezi huu ni wa promote, ni watangaze wale wote ambao basi wanazaliwa mwezi huu wa 7 kupitia season hizi ambazo naendelea kuzitafsiri, na wewe pia upate kuwa mmoja wapo. Basi kijana alimfuatilia nyuma nyuma Juwon akamwandikia message, vipi unaonaje shule? Binti hakujibu. Akamuuliza, vipi utapenda labda nikusaidie chochote? Binti hakujibu. Binti yuko tu pale anasubiria lift ifunguke mlango. Lakini basi tunaona Hanjun alikuwa anamwandikia message na alikuwa anamuona. Yaani unamwandikia mtu message hakujibu, lakini wewe unamuona na unatamani kuona atafanya nini. Mtazamaji, ogopa sana kuachwa bila taarifa. Yaani ukiachwa bila taarifa au unaachwa tu ghafla bila sababu. Bana, hiyo inakuwaga kama KO. Aslay aliwahi kuimba akasema inauma.
주말에는 주로 뭐 하세요?
Sasa tunakuja upande wa pili, hapa ndo tunampata sasa Kang Jianga akiwa na Yunso wake. Sasa unakumbuka walipewa assignment na Professor Joe. Itakapofika majira ya jioni kila mtu ampigie mtu mwenzie simu, yani partners wale ambao walitengeneza magrupu kule shuleni au kule college. Sasa unajua wote wamepigana muda, yani muda sawa.
찍어오겠습니다.
Kwa hiyo kila mtu akimpigia mwenzake simu inaonekana iko busy. Basi Yunso akawa amemwandikia message Jianga akimwambia, vipi, naona utakuwa busy.
돼요?
Lakini hatimaye walipatana katika simu baada ya muda fulani.
하고 성하고
Swali la kwanza binti akauliza, hivi weekends wewe unafanya kazi gani?
술도 마시러 가고요.
Yunso akamwambia, mimi huwa napenda kusafisha chumba changu, fuafua kidogo, napenda kutoka pia. Binti naye akamwambia, ndio, hata mimi pia mara nyingine huwa napenda kutazama movie.
가끔 네.
Kumbe unapenda movie?
사진 찍는 것도 좋아하거든요.
Binti anasema ndio, napenda sana movie mimi.
곧 있으면 사울레이트 사진전 하는데 진짜.
Kwa hiyo basi inaonekana basi kuna vitu fulani fulani mimi na wewe pia vinafanana.
네? 아,
Basi wakiwa wanapiga piga story hapo, ndipo sasa jamaa alimuuliza unapenda kutazama movie gani?
사울.
Basi binti akamwambia mimi napenda sana kutazama movie za Mr. Informer.
이터.
Huwa naingia YouTube alafu natazama sana. Ah, kumbe ndio hivyo. Binti akamwambia ndio.
오빠, 나한테 얘기하지 말래놓고.
Upande huu sasa tunampata Hanjun ama I mean, Hanjun akiwa pamoja na Yunso kwenye simu na wenyewe.
만 쳐다보잖아.
Sasa binti akamwambia mimi nimejua, kumbe ndio maana basi unakuwaga na mawazo sana. Bado unamwaza ex wako.
보면서
Kwa hiyo sasa unafikiria utafanyaje?
이렇게?
Bado unataka kurudiana naye?
그냥
Anamwambia hapana.
주원이 대학 오면
Sasa leo anafunguka, anamwambia mimi nilitamani kufanya mambo mengi sana na yeye.
헤어질 수도 있다는 건
Mambo mengi yaliyotokea hivi punde ama hizi siku mbili tatu ni vitu ambavyo hata mimi sikutarajia. Basi binti akamwambia sasa ndio maana unakuaga basi hata darasani hautulii.
어떡해.
Yaani unakuwa mbali kimawazo.
아무리 생각을 해봐도 잘 모르.
Basi Hanjun akajishtukia, akaanza kusema hata sijui kwa nini hata nakueleza vitu vyote hivi.
최선을 다했다고 생각했는데 어떨 땐 나보다 소중하거든.
Nahisi kama nakukosea sana. Unajua si vizuri kumwambia mwenzio mambo ya ex wako.
내가 왜 이런 얘기를 하고 있냐. 미안해.
Nafikiri labda pengine tutaongea siku nyingine.
이렇게라도 해야 오빠.
Basi Yunso akamwambia mimi sidhani kama unakosea. Naona tu uko vizuri tu. Ni vizuri sana ukivitoa vitu moyoni.
어?
Sasa kijana alikuwa ana plani fulani. Ilipofika mida ya jioni, akakimbilia kwenye kapabu fulani kako nje ya college. Ehe, akaenda akaagiza pombe. Sasa naye anajifunza kunywa pombe. Akaitisha na pizza.
자, 배 안 고파? 아, 사장님 안 주셔도 되는.
Ah, leo hukuhitaji kuniletea pizza, maana yake niko peke yangu. Basi yule muuzaji akamwambia sio tatizo. Hii nimekupa kama ofa. Sasa kumbe Hanjun anapendaga sana kuja hapa, alikuwaga anapenda sana kuja hapa na demu wake, yani yule ex wake yule ambaye wameshaachana, dada yule anaitwa Juwon.
이제 아무
Na hata kwenye simu yake ile screen saver ile wallpaper ile hajabadilisha mpaka leo. Anasema nilikuwa napenda sana kupiga naye picha.
떠났는지
Na hii ndio baa ambayo nilikuwa napenda sana kuja naye. Basi kijana maskini anapiga pombe kweli kweli. Piga pombe kweli kweli. Sasa akiwa anasimama anataka kusepa. Si demu wake akaingia, yani ex wake sasa. Kidogo naambiwa kumbe ex bwana ameshapata mwingine. Mwamba huyu hapa. Basi unaambiwa mtazamaji, anaingia Juwon kidogo, anaingia jamaa anaitwa Jo Taejun. Mara ya mwisho tuliona wakipigana mabusu. Mimi nayaitaga mapokezi, manake ni vitu si vya kuficha. Mapokezi pale unaona kila kitu. Basi unaambiwa kijana alipigwa na butwa. Ndio sasa anajua kumbe demu yule alimwacha na kumbadilikia ghafla kwa sababu alikwisha pata mwingine.
보지 않을.
Ndio sasa anamalizia akiwa anamuelezea sasa Yunso.
이제는 알고 싶지 않아요.
Anasema kumbe basi mwanamke wangu alikuwa tayari ana mwanamume mwingine. Pole sana nawe mtazamaji, ikiwa basi umekutana na mwanaume ambaye ama basi mambo yalikuwa yanabadilika, lakini kutokana na kwamba ana mahusiano mengine. Haya basi tutakutana katika episode ya 5 baada ya muda.